Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri itwayo Zonga, Mwisho wa Ubaya Wote. Kama mnakumbuka katika sehemu ya 5 tulipokuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa viganja, mwite Faza Viganja, mtaalamu wa makofi, alikuwa ameingia ndani ya gereza moja. Na tangazo likatolewa kwamba kuanzia leo wafungwa wote mnatakiwa kuwa makini kwenye tabia pamoja na mienendo yenu. Ndani ya kuzimu ameingia maana halisi ya kifo. Ilikuwa ni tangazo la kutisha kwa wale wafungwa ambao walikuwa wanajiona kwamba ni wababa gereza. Walichungulia kutaka kumuona huyo mtu aliyekuwa anaitwa maana halisi ya kifo, lakini hawakuweza kumuona. Ilikuwa ni majira ya usiku na kila mfungwa alikuwa anatamani kukucha haraka sana amuone Father jinsi alivyo. Father alikuwa ni mfungwa nambari 888. Haikuwa mara yake ya kwanza kwenda jela, hivyo mazingira hayakuwa mageni kabisa kwake. Ana kwa ana na ile ndoo ya kunyea ukiwa uko ndani ya chumba chako, alipoiona alitabasamu, akapiga hatua na mwanajeshi mmoja aliufunga mlango. Kilichoendelea kwako kutulia. Mtunzi wa simulizi ni George Dakitani. Mimi ni Director Owen kutokea pande hizi hapa za Simulizi Mix inayomilikiwa na SMX Group. Na unapata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi unaipata pale ndani ya SMX app ambako huko unakuwa unapata simulizi zetu bila kusubiria. Karibu sana, tuendelee na sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi yetu tamu kweli kweli. Asubuhi palikucha, wafungwa waliwahi sana kuamka. Wote macho yao yalikuwa kwenye nyuso za wenzao walipokuwa kwa mstarini asubuhi hiyo. Mkuu wa gereza alipanda mbele na kuanza kuwapa majukumu ya siku hiyo, kwani licha ya watu hao kuwa wamefanya makosa lakini bado walikuwa na jeshi na heshima yao ilikuwa iko pale pale. Wakati akiendelea kuhutubia ilisikika sauti ya minyororo ikiwa inaburuzwa na mtu akiwa anakuja upande huo. Mkuu wa gereza aliacha kutangaza na macho yake yote akaelekezea iliko kumetokea sauti hiyo. Father alitokea kwa akiwa anavuta minyororo yake. Wafungwa wote walimshangaa kwani alikuwa ni mzee sana. Kumleta kwenye gereza kama hilo ilikuwa ni sawa kabisa na kumsindikiza kwenye kifo chake. Huyo ndo mfungwa anaitwa Father. Nasikia kwamba ni hatari na ndio maana anatakiwa kabisa kuishi hivyo akiwa yuko na minyororo hiyo hiyo. Mwanajeshi mmoja alimnong'oneza mkuu wa majeshi na kumfanya amtazame zaidi Father ambaye alikuwa bado amesimama pale pale mlangoni akitazamana na wafungwa wenzake. Mfungueni hiyo minyororo. Lakini mkuu, itakuwa ni hatari sana iwapo kama atakuwa yuko huru huyo mtu. No, hawezi kufanya kitu huyo mtu. Kwa kumtazama tu atakuwa tu amekumbwa na maswaibu tu makubwa huko. Haonekani kabisa kwa ni mtu ambaye akili yake ipo sawa. Tumeambiwa kwamba tumwache hivyo hivyo. Hili swala la mtu kuachiwa abakie huru, kama kuna jambo litatokea la hatari utajibu wewe. Mwanajeshi huyo aliwatuma watu wakamfungue Father ile minyororo mara moja. Father alikusanya mikono yake na kuiweka juu ya paji la uso wake tu kuashiria kwamba alikuwa anashukuru kwa kitendo alichokuwa amefanywa na mkuu huyo wa gereza hilo. Sasa rasmi Father alichanganyika kwenye kundi hilo. Matangazo yaliendelea, wa kwenda kufagia walienda, wa kwenda kulisha mifugo walienda, kila mtu kwenye kona yake. Father pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa na sura ambazo hazieleweki walibaki hapo hapo kwa kuwa hawakupewa kazi. Ni mimi peke yangu ambaye sijaelewa au wewe mwenzangu umeelewa? Hujaelewa nini sasa? Si huyu hapa nyuma mbona hajapangiwa kazi? Mfungwa mmoja mwenye mwili mkubwa alimuuliza mwenzake kwa dharau na Father alisikia. Moja kwa moja Father aliwajua watu kama hawa. Taratibu alianza kuondoka eneo hilo kurudi chumbani kwake. Nyuma yake yule mfungwa alimfuata taratibu sana. Father alisimama kumngoja mtu huyo. Alipofika alimtazama Father usoni kisha alianza kucheka. Sasa kwa nini hawajakupa kazi? Au wanakuogopa kwamba utafia huko? Lakini aise, hapa panaitwa kuzimu. Kwa nini wanaogopa kukupa tu kazi ngumu mtu kama wewe bwana? Wanadhani kwamba eti utakula ugali ambao waliotafuta kina nani labda? Wanategemea kwamba utakula ugali wa bure hapa? Yaani haiwezekani. Twende huku nikakupe kazi mimi. Jamaa huyo aliyekuwa na mwili mkubwa alimnyanyua Father kwa nguvu mno kama mtoto. Akamvuta mpaka kwenye chumba chake tu na kumtupa ndani ya iko chumba. Hauwezi kula tu ugali wa bure hapa jela ya wanaume bwana. Sasa utafanya usafi ndani ya hiki chumba. Sitaki kusikia harufu yoyote ndani ya hiki chumba. Hakikisha sakafu inatakata na kukauka kabla ya muda wa chai. Mfungwa yule aliongea huku akiwa anampiga Father makofi ya kichwani. Father alijiziba kichwa na kuinama chini zaidi. Jamaa alianza kumpiga mashuti ya makalioni. Father aliona dharau imezidi sasa. Alinyanyuka kwa haraka, pap, Wakawa kama wanatazamana hivi na mfungwa mwenzake. Mfungwa yule alianza kucheka tena. Yaani alikuwa anamdharau sana Father. Alikuwa anamuona kama mtu mmoja hivi goigoi sana. Alivizia na kutaka kumtandika kofi la shavuni, lakini mkono wake uliishia kwenye mkono wa Father. Father alizungusha kwa nguvu sana huo mkono mpaka ukateguka na kutoa ile sauti ya mfupa kuteguka kwenye maungio yake. Ah! Jamaa alipiga kelele nyingi sana za maumivu. Father alimvuta mfungwa mwenzake kwa nguvu, kisha alishika geti la nondo na kumbamiza kwenye nondo hizo bwana. Jamaa alipasuka pembeni ya jicho na ghafla alichanwa akataka kumpiga tena ngumi ya mkono iliyokuwa imebakia. Father alivuta mlango mmoja na mkono huo bwana aliupiga katikati ya nondo hizo. Alichokifanya ilikuwa ni kusukuma mlango kwa teke zito kweli kweli. Mkono bwana ulivunjwa na mfupa ukatokea kwa nje kabisa. Jicho lilimtoka kuona mkono wake upo kwenye hali kama hiyo. Alipiga kelele za kuomba msaada, lakini wanajeshi wote ambao ndio walikuwa mabwana jela walikuwa wa gereza hili walikuwa wameenda zao tu nje kusimamia kazi. Msaada! Nakufa! Nakufa! Sauti ya mfungwa huyo bwana akiomba msaada ilisikia kwa mbali kabisa, na wafungwa wenzake walishtuka huko nje, imekuwaje tena? Wanajeshi wawili walituma kwenda wakatazame nini haswa kimetokea kwa mtu huyo mpaka anaomba msaada tu namna hiyo. Father alimnasa kibao cha nguvu mfungwa huyo. Jamaa alihisi kama vile amepigwa na shoti ya umeme usoni. Kila alipokuwa anajaribu kunyosha tu uso wake, maumivu yalikuwa ni kama vile yanapita tu hapa yanatokea pale pengine. Alichapa kofi jingine zito, akachapwa la tatu, akachapwa la nne. Shavu bwana lilichanika. Jamaa alikuwa anatamani kumzuia Father, lakini mikono yote tayari Father alikuwa ameshajaribu hovyo hovyo. Ukawe ni mfano bora kwa wenzako. Father alimpekua kijana huyo akamkuta akiwa na sigara mbili na kiberiti, alivibeba na kuondoka navyo. Wanajeshi waliotumwa walifika hapo na kukuta damu zikiwa zimetapakaa. Mfungwa alikuwa ananing'inia tu kwenye geti. Shavu lake lilikuwa halitamaniki hata kidogo. Mkono uliokuwa umevunjika ndo ambao ulikuwa unatia kinyaa haswa. Nyama zilikuwa ziko nje nje, tena mifupa ilikuwa imeshikilia tu mabonge bonge ya damu. Haraka sana walipiga simu kwa watu wa huduma ya kwanza, walifika eneo hilo na kumbeba mfungwa huyo kwenda naye kumpatia matibabu. Father alikuwa anataka kuwasha sigara, lakini alianza kusikia sauti ya Zonga ikimzuia kufanya hivyo. Leo itakuwa siku ya mwisho mimi nawe kuonana. Hivyo nataka uchague kuacha kitu kimoja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuanzia leo hautaruhusiwa tena kuingia ardhi ya dhahabu kama ambavyo mimi siruhusiwi kutoka nje ya ardhi hii mpaka kufa kwangu. Hivyo naomba uchague kuacha kitu kimoja kati ya kuvuta sigara au kuua watu. Vitu hivyo viwili, kimoja unatakiwa kuapa mbele yangu mimi kabisa kwamba utaacha. Mimi nitakuonyesha kinywaji ambacho kiapo hicho, kama ikitokea utafanya hivyo tena basi utakufa hapo hapo. Mimi kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa sababu ndo njia pekee ya wewe kuipata njia ya kuweza kutoka nje ya eneo hili. Kwa hiyo unachochagua basi chagua kwa akili sana. Nikisema niache kuua nitakuwa ni mwongo. Ina maana kwamba sitaweza tena kuwasaidia watu. Hivyo nitaacha sigara ndugu yangu. Kwa hiyo utaacha sigara? Ndio, nitaacha. Kikubwa tu kitanzi nimeshakishika mwenyewe na kipo shingoni, hivyo maamuzi ni yangu mwenyewe. Kama nichague kujiachia au kuendelea kukitazama tu kama cheni. Hayo yalikuwa ni moja kati ya maongezi ya mwisho kabisa ya Zonga na Father baada ya Father kwenda kumtembelea Zonga kule kwenye ardhi ya dhahabu. Siku hiyo Father aliapa kuacha kuvuta sigara na kiapo alipewa kinywaji ambacho alikitumia kama vile kitanzi. Siku yoyote ile ambapo angethubutu kuvuta sigara basi angelikufa hapo hapo. Da, yule mtu bwana aliniweza kwa kweli, yani siwezi hata kupiga pafu moja tu. Ah! Father bwana alipanda kitandani na kulala. Kwa mara ya kwanza akili yake ilikuwa imemkumbuka mkewe kipenzi Dr. Jacqueline. Alikumbuka mbali sana tangu mapenzi yao yalipokuwa yameanzia siku ya kwanza kabisa kule Arusha. Baada ya daktari huyo kulewa, alishindwa kuendelea kujificha hisia zake tu kwa mkali huyo wa kupiga vibao vikali sana. Hakuamini kama Dr. Jacqueline alikuwa ameondoka bila hata kuaga. Moja kati ya kipindi kigumu sana kwake kupitia. Kwa mara ya kwanza alijihisi kwamba ni mpweke sana na dunia imemtenga kabisa. Muda wa chai ulipofika hakwenda, alibaki kitandani. Ulipofika muda wa kupata chakula cha mchana alinyanyuka na kwenda kupata chakula. Wafungwa bado walikuwa na mshangato. Alipoenda kwenye foleni watu wote walimpisha.
Alikuwa ni mkubwa kuzidi wafungwa wote kwenye gereza hilo la watukutu. Alichukua chakula na kwenda kukaa na mtu mmoja hivi ambaye alikuwa amekaa peke yake tu kwenye meza kubwa za bwalo hilo la chakula. Shikamoo. Karibu sana kwenye ile gereza ise, kuna mambo mengi sana humu ndani. Yaani mimi nimebakisha mwezi mmoja tu nitoke na kurudi uraiani. Ni baada ya kifungo tu changu kupunguzwa. Pole sana na tanguliza pole tu kwa kuwa ise najua kwamba kabisa sio kila anayekuja humu ametenda kosa, ila tu karibu na pole pia. Pole sana. Jamaa alionekana ni mchangamfu sana. Faza alivutiwa naye. Alichokifanya ni kuzunguka kisha akawa amekaa anatazama upande mmoja. Hiki chakula umekizoea kweli? Ya, kitamu, kitamu sana. Yaani kichakula kizuri sana. Ndivyo ilivyo mtu aliyekuwa amezoea kula steak ya ng'ombe, siku akikosa tu akala utumbo, basi atasifia kwamba utumbo mtamu sana. Achana nayo. Vipi hapa kuna kitu gani ambacho haukipendi sana kuliko vyote? Kitu ambacho sikipendi zaidi kwenye ile gereza ise, kuna mtu anaitwa Hakani. Yaani huyu hapa huaga anaua wafungwa wenzake, hasa wale ambao ni vifungo vyao huaga vinakaribia kuisha. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anasema humu ndani kuzimu, hivyo hakuna mtu anayestahili kutoka nje na kuendelea na maisha kama mwanzo. Uongozi unajua kama anafanya hivyo? Nadhani unajua kwa sababu kama mwezi huu hapa kashaua wawili hapa. Unadhani kwamba eti wanashindwa vipi kujua? Sawa, mimi nitaanza na huyo. Hey mzee. Hebu please naomba usijaribu. Ni hatari sana eti. No. Wewe subiria uone. Father alikula kiasi tu chakula kilichobaki, alimalizia yule jamaa aliyekuwa amemkuta hapo. Alirudi chumbani kwake akiwa na kipande cha sakafu alijua fika kinaweza kuchora ukutani. Alienda kuchora jina la Kani, kisha alipanda kitandani na kujilaza akilitazama hilo jina. Kuna kitu alikuwa anakiona kwa Kan japo hakutaka kabisa kujiaminisha. Usiku uliingia na Faza hakuwa na usingizi kabisa. Ghafla alisikia sauti ya mtu akiwa anaomba kupewa msaada. Alipiga kelele kwa dakika mbili na baada ya hapo kilipita kimya sana. Fadha ambaye alijua gereza hili kutokana na yeye kuwa mchoraji mkuu wa ramani wa jengo la gereza hili, alipanda juu ya dari kupitia kwenye chemba ndogo hivi ambayo ilikuwa iko ndani ya chumba chake. Huko juu alizunguka saa nzima, ndipo alipoenda kutua chumba ambacho mfungwa yule alikuwa anapiga kelele. Alitoboa ceiling board baada ya kuitemea mate ya kutosha. Hapo aliweza kuona kila kitu ndani ya chumba hicho. Alichokiona hapo kilimshangaza sana. Mfungwa huyo alikuwa ameuliwa kwa namna ile ile walivyouliwa familia yake. Father alishtuka sana. Theo, kijana wa miaka 22 ambaye anaishi mitaa Mwananyamala, alinyanyuka kitandani baada ya hamu ya kufanya mapenzi kumzidia. Alitoka nje akafunga kichwa lake na kwenda kutazama kama anaweza kupata rose ball. Alikatisha vichoro haraka haraka ili awahi kufika barabarani, lakini ghafla alimwona dada mmoja hivi akiwa amebeba begi mkononi na anatembea kwa mashaka sana. Kabeba pesa yule. Mbona naogopa ogopa sana? Sasa nilikuwa nafuata nyapu lakini aisee nahisi kama pesa zimejileta zenyewe hizo. Theo alikuwa ni mporaji mmoja mzuri sana. Alianza kumfuata dada huyo nyuma nyuma taratibu, kwa kuwa yeye alijua vyema ile mitaa. Alikula njia za mkato akatokea mbele akawa anamsubiri. Kwa dada huyo bwana alijitokeza hapo hapo akiwa na begi hilo mkononi. Chapu kwa haraka mwana alimkwapua na kutoka nalo mbio. Lilikuwa na uzito kiasi. Yule dada alitoa bastora na kushika mkononi akawa anamkimbiza kwa kasi sana kijana huyo. Alianza kufyatua risasi. Theo aliogopa sana kuona huyo dada kumbe ana bastora. Kwa hofu aliyokuwa nayo alijikuta anajikwaa na kudondoka. Ile zipu ya lile begi ilifunguka na Theo alienda chini ghafla. Kilichotoka pale kilikuwa kichwa cha mtu na kubilingika. Theo alishangaa sana ise. Alikuwa amejikwaa ameumia sana. Yule dada alikuwa anakuja kwa kasi mno. Theo alipotaka kunyanyuka mguu wake ulikuwa umeumia vibaya sana. Yule dada alifika pale akakimbilia kile kichwa na kukirudisha ndani ya begi. Alipotaka kuondoka tu waliwekwa chini ya ulinzi na askari polisi kama sita hivi. Theo alianza kulia na kusema kwamba husiki na chochote kile, hajui chochote kuhusu dada huyo na kichwa alichokuwa amekibeba. Askari polisi mmoja aligeuza bunduki na kumpiga nayo Theo mdomoni baada ya kuona anaongea sana. Shh, jambazi mkubwa wewe. Mtoto mdogo tu unakuwa muuaji. Sasa utatuambia kwamba mnafanya biashara gani mpaka muwe na kichwa cha mtu kwenye hilo begi? Afande mmoja aliongea na kumwamrisha yule dada ashushe begi lake chini na kunyosha mikono juu. Dada hakutii kauli yoyote ile, kitu ambacho kiliwakasirisha sana polisi. Dada huyo alitabasamu na kuanza kucheka. Theo alibaki akimshangaa huyo dada alikuwa anacheka mbele ya mitutu sita ya bunduki. Kwa hakika alikuwa ni jambazi aliyeshindikana. Theo mshawasha ulimponza. Askari walikuwa makini na silaha zao zilizokuwa ziko mikononi mwao. Yule dada begi hakuliachia lile begi wala hata hakutikisika pale alipokuwa amesimama. Alipomaliza kucheka alizunguka kuwatazama askari hao walionekanika kuwa makini sana walichokuwa wanakifanya. Naomba mniache niende kwa sasa, sisikii kuendelea kuua watu tu zaidi. Nimefanyeni kama hamjawahi kabisa kukutana na mimi. Yaani hili lililotokea leo, jambo hili, hebu mfanye kama vile ilikuwa ni bahati mbaya tu kukutana na mimi. Mna familia na mna watoto wanawategemea. Nikiwaua nyie naleta shida sana kubwa kwenye familia zenu. Wote nyinyi ni vijana wadogo sana. Wakubwa wenu sasa hivi wamelala na wake zao tuko kwenye vitanda. Nyie kwa kuwa ni askari wenye vyeo vya chini ndio mpo mtaani tu kupambana na wahalifu mpaka usiku. Ikifika siku ya kupandishwa cheo, anapandishwa yule ambaye analala kila siku na mkewe, alafu wewe unayeenda huku usiku mtaani unaendelea na kazi yako tu kila siku. Nadhani mmenielewa. Naomba mniachie tu njia niende zangu. Yule dada aliongea maneno ambayo yaliwashangaza wale askari. Ulikuwa ni ukweli na uliwagusa mpaka moyoni, lakini bado isingelikuwa sababu ya wao kuweza kushindwa kumzuia. Naongea mara ya mwisho, piga magoti chini, hilo begi weka pembeni. Afande Jonas aliongea na kumfanya yule dada kumtazama kisha akatabasamu. Taratibu aliweka lile begi chini kisha alipiga magoti. Askari mmoja akafungua lile begi, alikutana na kichwa cha mtu. Aliluka kurudi nyuma. Hey, hebu mfungeni pingu huyo, ana kichwa cha mtu humu ndani. Hakumaliza kuongea hiyo kauli, maskini dada alinyanyuka kwa kasi kweli kweli, akazunguka kama kishada hivi huku akiwa anachomoa visu viwili vilivyokuwa viko kwenye mkanda wa suruali yake. Askari aliyekuwa mbele yake alikuwa harali yake kabisa. Visu hivyo viwili vilizama shingoni mwa kijana huyo. Chapu kwa haraka alichomoa kisu akakirusha kwa askari mmoja ambaye alikipangua kisu hicho, lakini bahati mbaya bwana kilizama kwenye jicho lake la kushoto. Ah, mpigeni risasi tutakufa wote hapa. Askari bwana ambaye alikuwa amechomwa kisu jichoni alipiga kelele kwa maumivu makali sana. Waliokuwa kibunduki zao, lakini huyu dada bwana alikuwa ni mwepesi na mwenye nguvu kweli kweli. Alimnyanyua yule ambaye alikuwa ameshakufa na kuwarushia kwa nguvu kweli kweli, wakajikuta wanapoteza shabaha na kupiga risasi ovyo. Kwa kasi alikimbia akapiga magoti na kuteleza kama mchezaji anavyokuwa anashangilia goli. Alichomoa kile kisu kwa jicho la yule askari na kwenda kuwapiga mtama askari wawili ambao walishindwa kabisa kumruka wakati akiwa anateleza kama Didier Drogba. Walibetuka na kujikuta wakitua vibaya sana. Aligeuka chap sana, alipoinuka tu alikutana ana kwa ana na bunduki. Alikuwa kwenye kazi na hakuwa na muda kwani alikuwa yupo kazini. Alicheza ile cherehani kama ya kwenye freestyle battle the dancing afande. Alichoka akajikuta anadondokea kiuno. Haraka sana alimwahi na kumkamata kichwa na kukizungusha. Habari ya askari huyo iliishia hapo hapo. Afande Jonas ambaye peke yake ndiye ambaye alikuwa amesimama mpaka sasa, wakati yule dada ananyanyuka pale chini, alitimua mbio kama mwizi. Yule dada hakuwa na muda, aliokota bunduki moja akaikoki vizuri sana. Alianza na mmoja mmoja, aliwaminia risasi za usoni na kuviharibu kabisa vichwa vya askari watano. Theo hakuamini kama yule dada ameweza kabisa kuwakabili askari wote wale, tena wakiwa na bunduki mkononi. Yaani kasi ya kupigana huyo dada ilikuwa ya mtu ambaye ni professional kabisa kwenye hiyo kazi. Alichukua begi lake lilokuwa na kichwa cha mtu akalipukuta vumbi kisha akataka kuondoka, lakini aligeuka na kumtazama Theo. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kibunda cha pesa kisha aliondoka zake tu akimwacha Theo pale chini na zile maiti. Theo alimsindikiza huyo dada kwa macho mpaka alipopotea kabisa. Mguu wake ulikuwa unamuuma sana, lakini hakuwa na namna zaidi ya kunyanyuka tu na kuondoka eneo hilo ambalo lilikuwa linatisha sana kwa namna miili ya watu ilivyokuwa imeharibiwa. Alienda mpaka kituni kwake akachukua ndoo na kuosha kidonda chake. Alifungua drawer yake na kuchukua bandage kisha akajifunga. Theo alikuwa na kipaji kikubwa sana cha kuchora, na kitu hatari kabisa alichokuwa nacho Theo ilikuwa ni kumuona mtu hata kisogoni tu, basi anaweza kumchora picha ya mtu kabisa anayefanana na mtu huyo. Aliwasha taa yake ya mwanga mkali zaidi, akapanga vifaa vyake vya kucholea juu ya meza yake tu ya kucholea, kisha alivuta hisia na kumkumbuka vizuri dada. Alianza kuchora sura ya yule dada. Kwenye kuchora sura ya mtu bwana aliyemuona ana kwa ana ilikuwa ni jambo la muda mfupi sana kwake.
Yaani mpaka inafika saa 12 asubuhi alikuwa amechora picha 6 za yule dada akiwa kwenye mapozi mbalimbali. Theo alimtazama kwa umakini mkubwa sana kisha akatabasamu. Nje zilianza kelele za watu kadhaa na baada ya muda gari za polisi zilifika eneo hilo. Mpaka inafika saa 4 Mwananyamala yote ilikuwa imejaa polisi. Ilikuwa ni siku mbaya zaidi kwa vibaka wa mitaa hiyo. Wengi walikamatwa na msako wa nyumba kwa nyumba uliwakamatisha baadhi ya wakina dada ambao walikuwa wanafanya biashara ya kuuza miili yao. Theo alikuwa dirishani kwake tu akichungulia tu ipo pilika pilika tu za hapa na pale. Siku ilipita lakini polisi hawakuweza kupungua kabisa mtaani hapo. Baada ya wiki moja kupita tangu kutokea kwa mauaji hayo ya askari polisi watano, waliobaki eneo hilo walikuwa ni askari kanzu peke yao. Baa pamoja na kumbi za starehe zilianza kufunguliwa kuwapa watu nafasi ya kula starehe kidogo. Mguu wa Theo ulikuwa unaelekea kupona kwa sasa. Jioni hiyo alitoka na kwenda zake kwenye baa moja hivi ambayo ilikuwa ipo karibu na mitaa ya kwao. Theo alikuwa ni maarufu sana mtaani hapo, hasa kutokana na kuwa mtoto wa baba mwenye nyumba kongwe sana hapo Mwananyamala. Jina lake la utani alikuwa anaitwa Kigogo. Alifika zake pale akaagiza bia moja kisha akawa anapiga taratibu kabisa. Ukanazungusha zungusha macho yake kuona kama anaweza akajiokotea tu ndege wa bei rahisi akambariki katika geto lake. Shule ndo basi tena mdogo wangu. Sauti ya Mwajuma ilimshtua kutoka kwenye mawazo. Theo tayari alishaanza kumkumbuka yule dada. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza kutoka ndani ya majira hayo ya usiku tangu ile siku ya mwisho yalipotokea yale mauaji ya wale polisi. Ah, sister, mimi na shule wapi na wapi bwana? Napambana kivyangu tu kwa sasa hivi sasa. Kipaji cha kuchora nacho nitafanya juu chini mpaka nifike tu malengo yangu. Yaani Kigogo kweli wewe uchole tu bila hata elimu utaweza kweli? Sister, yani kama unahitaji kusoma mimi nitakulipia ada tu kasome uone kwamba elimu jinsi ilivyo ngumu. Kigogo, usiseme hivyo bwana mdogo wangu. Hivi unaona mimi hapa nilivyo mzuri? Alafu umefikiria kama ningekuwa niko na elimu, unadhani kwamba ningelikuwa nadhalilisha tu mwili wangu tu kwa hivyo vya 50,000 sijui hata 40? Kwa hakika ise nisingeweza kabisa. Mimi pia nilivyokuwa na umri kama wako hivi niliona kabisa kunikuona kama naweza kabisa mimi kuishi tu kupitia mwili wangu. Ni juzi tu hapa. Wala sio miaka mingi. Huu ni mwaka wa 5 nakwambia. Nimechoka kuuza mwili. Nimechoka kutoa mimba za mara kwa mara. Mwanzoni nilikuwa naona kwamba napata raha sana na pesa ya haraka tunapata, lakini sasa hivi sasa hata hizo pesa sina. Sina hamnazo kabisa. Nimechoka kutumika. Nimekuja kugundua kwamba starehe hazinaga mwisho. Ni heri kama ningepambana tu na shule kule. Shule sio ngumu kama kazi hizi aisee. Sasa dada, unataka kuniambia kwamba kuchora itakuwa ni kazi kuliko hata kusoma? Kwangu mimi kuchora sio kwamba eti nimejifunza, hapana. Hichi ni kipaji kutoka tu moyoni. Nawaza ipo siku nitapata dili zuri kabisa sana la kuchora na nitapata pesa ambayo mzee wangu atafurahia tu. Theo, hebu fanya urudi shule bwana. Wewe bado ni kijana mdogo sana eti. Hebu sikiliza, hauna mali mpya mpya hivi maana ese nimejaa leo alafu nina gundi badaa. Yaani hapa alikuwa anamaanisha kwamba kama kuna malaya mpya kwenye baa hiyo aweze basi kuunganishiwa na yeye, kwani alikuwa ana pesa na alikuwa na hambala. Swali hilo likamfanya Mwajuma atulie kidogo na kutabasamu, jino likaonekanika. Mwajuma alikuwa akisikia pesa basi anapagawa balaa. Yupo demu mmoja hivi mzuri kinoma. Ana shape alafu aise ile aina fulani hivi wanawake anapendeka sana bosi wangu. Yaani ule anaonekana kabisa hata kitandani mtamu sana yani. Halafu hana bei kubwa. Yaani kama hivi unavyosema kwamba wewe umejaa, wewe niachie tu Msimbazi hapa, mimi nikakuletee chombo unaenda kula mali ghetto. Aise chombo iko wapi sasa maana aise waga sipendi kabisa mimi nilewe sana alafu ndo nikapige show. Leta basi hiyo pesa. Mwajuma aliongea kwa akiwa anamsogelea Theo na kupandisha mguu wake kwenye kiti cha Theo. Theo bwana alipogeuka mali yote ilikuwa nje. Mwajuma alishatamani pesa, akatamani hata kama angelikuwa yeye ndo ambaye akapewa hicho kibunda. Usingeamini kama ni yeye ambaye alikuwa anajitisha huduma kwamba amechoka hiyo kazi. Alikuwa akisikia pesa shetani wa mahaba anampanda na anawaza mambo tu. Theo alimpa 20,000 na kumwambia kwamba mwitie huyo mwanamke. Baada ya muda alirudi hapo akiwa na mtoto wa kike mzuri sana. Mwanamke huyo alikuwa ni mzoefu na kazi yake. Wakati Theo anataka tu kuongea kitu alizibwa mdomo kwa kupewa busu la mdomoni. Kisha dada huyo alisogeza ulimi wake tu mpaka kwenye sikio la Theo ambaye bado alikuwa amepigwa na mshangao. Aliingiza ulimi huko kwenye sikio na kumfanya Theo awe kama vile amepigwa na shoti isiyokuwa na maumivu ila raha. Kijana watu alishaga pagawa na uzuri wa huyo dada.
Ukiachana na uzuri wake pia alipendeza sana na kuvutia kwenye macho ya wanaume wa kweli. Twende kitandani mpenzi, nataka tu nikakutoe uchovu eh. Mwanamke huyo aliongea kwa sauti ya mahaba na kumfanya Theo azidi kulegea. Alijikaza akamshika mkono mwanamke huyo, walitoka nje wakachukua bodaboda na kwenda mpaka getoni alipokuwa anaishi Theo. Muda wote huo Theo alikuwa yupo kwenye hali mbaya balaa. Msumari wake ulikuwa umesimama ndindindi. Alitamani sana wafike kitandani na aparamie tu mzigo huo. Waliingia chumbani humo. Haraka sana Theo aliparamia huyo mwanamke, wakaanza kubadilishana mate. Mechi hainogi bila kionjo mwana. Au mapenzi ya kufanya kwa pupa hayakufai kabisa handsome boy kama wewe. Hebu subiri kwanza nikuandae mimi, maana naona wewe umeshindwa kabisa kujiandaa. Mwanamke huyo aliongea maneno ambayo Theo yalimshangaza sana. Alikuwa anasimamisha mchezo dakika kama 10 ili kuleta wazamini tu. Da, I say, ilikuwa ni tabu kubwa sana. Alivua kigauni chake kidogo kisha alifuata kufuli lake akalitupa mbali. Alipanda kitandani kisha akampa mgongo Theo. Alijikunja, alikaa kama vile chura anayetaka kuruka hivi. Taratibu sana alianza kuzungusha nyonga. Theo hakuamini alichokuwa anakiona. Shanga zilikuwa zipo kwenye kiuno cha mwanamke huyo zilimchanganya namna zilivyokuwa zinaonekanika kupanda na kushuka. Mapenzi fanya tu, ila usiombe ukakutana na mwanamke aliyekwenda unyagoni na kukutana na kungwi wa jadi. Sio makungwi hao wa mjini, ni makungwi wa kisasa, achana nao. Ujanja wote wameujulia YouTube na kwenye mitandao mingine. Kungwi wa jadi anajua kumfundisha mwali wake wewe. Theo alikuwa na kisanga leo. Kiwanja chake mwenyewe, lakini alizidiwa position kabisa yani. Mtoto wa kike alipokalia msumari hakulialia tu kama wanavyofanya watoto wa kike ambao hawajaenda unyagoni. Alipokalia msumari alimwaga viuno mpaka Theo akawa anapiga kelele yeye na sio mtoto wa kike tena. Raundi tatu tu zilimtosha Theo. Mtoto wa kike alipotaka kwenda raundi nyingine, Theo alikimbilia shuka na kujifunika. Kesho na kipindi asubuhi sana. Please, hebu tuishie hapa hapa, mimi inatosha kabisa kwa kweli. Theo bwana alijitetea huku akiwa anavuta suruali yake na kisha alichukua pochi yake na kutoa pesa. Alikuwa anamtazama kwa wasiwasi sana. Usinipe pesa, ninachotaka mimi hapa unisaidie kuchora picha ya mtu. Picha ya mtu tu, mtu gani tena huyo? Na umejuaje kama mimi najua kuchora? Usiniulize hayo maswali bwana. Na kutajia namna huyo mtu jinsi alivyo, then wewe nichoree picha. Kwa hiyo nikichora ndo tutakuwa tumeshaishana mimi na wewe? Ndio, sitakudai hata 100. Sawa, nitajie huyo mtu jinsi alivyo. Sawa. Naanza Theo eh. Hey, stop. Alafu mimi unanijua jina lakini wewe mbona sikujui? Hebu niambie unaitwa nani labda? Ah, naitwa Lily. Naitwa Lily, mengine nitakwambia baadaye. Lakini hujui chochote kuhusu baadaye, heri kama ungeniambia sasa hivi. Hapana, hebu tufanye kazi kwanza. Theo bwana hakuwa na noma, alivaa track yake kisha akasogea sehemu ya kuchora, alitoa vifaa vyake akamsubiri Lily avae nguo zake. Lily alivaa kisha alifumba macho yake na kuanza kuelezea mtu namna jinsi alivyo. Alielezea kwa kadri alivyokuwa anaweza kukumbuka tena, alifumba macho kabisa ili kupata taswira halisi ya mtu huyo. Huyu ni Eric Kangomba, mwanasheria mkuu wa serikali? Theo alimuuliza Lily ambaye bado alikuwa amefumba macho akivuta taswira ya sura ya mwanasheria mkuu wa serikali. Swali hili lilimfanya akafumbua macho tu na kushangaa sana. Theo alikuwa hajachora chochote kwenye karatasi, lakini alishajua sura ya mtu huyo aliyekuwa anatakiwa kuchora kwenye karatasi hiyo. Umemjuaje? Namjua. Nakumbuka nilichora picha yake na kumkabidhi kama zawadi siku ambayo alipokuwa anaapishwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Yes, huyo ndo mtu ambaye ninamtaka mimi. Kuna kitu ambacho amefanya halafu hajulikani kwamba yuko wapi. Hajulikani yuko wapi? Mbona hakuna tulichokisikia kwenye vyombo vya habari? Imefanywa siri. Lakini huyo mtu kapotea zaidi ya mwezi na wiki mbili sasa. Haijulikani ni wapi alipo. Aisee, kama ni kweli. Kama ni kweli hivyo basi mbona ni hatari mbona hiyo? Hebu nicholee hiyo picha. Mimi nahitaji kabisa kwenda kabla hakuja kucha. Theo alienda kwenye kiti chake akatoa vifaa vyake vya kucholea na kuviweka juu ya meza. Alianza kuchora picha mwanasheria huyo. Baada ya saa moja alikuwa ameshakamilisha kila kitu mpaka Lily mwenyewe alishangaa namna mtu huyo alivyokuwa anaweza kuchora picha nzuri kabisa na kwa wakati. Theo, wewe ni kama mashine. Yaani muda huu tu tayari umeshamaliza. Asante sana Theo.
Naomba unisindikize, gari yangu sijaacha mbali sana kutokea hapa. Lili alikunja vizuri mchoro na kuweka vizuri kwenye mkoba wake, kisha alisimama na kumwambia Theo amsindikize. Theo hakuwa na noma. Kwa mara nyingine tena ilikuwa ni saa 10 usiku. Walitoka huku Theo akiwa ametangulia mbele na Lili alikuwa yupo kimya sana mgongoni mwa Theo. Mbele waliona gari ndogo ya rangi nyeupe. Theo alipogeuka nyuma alishtuka kumwona Lili akiwa na koki bastora. Wakati anashangaa zaidi alipigwa risasi ya mguu. Alipiga kelele kwa maumivu makali aliyokuwa anayapata. Lili alicheka kwa sauti kubwa sana, lakini kicheko chake kilikatishwa na mlio wa risasi mbili ambazo zilipenya kwenye kichwa chake mwenyewe na kumpeleka chini moja kwa moja. Theo hakujua ni nani aliyefyatua risasi hizo, lakini pia hakujua kama kufa kwa Lili ni kupona kwake au na yeye kifo kilikuwa kiko mbele yake. Bwana we, hiyo bado haikujulikana. Ukimya ulipita kama dakika 5 hivi. Theo alijivuta akajificha nyuma ya gari hiyo. Mwili wa Lili ulikuwa uko pale chini, ubongo ukiendelea kutiririka tu kwenye kichwa chake. Theo alikuwa na hofu kubwa sana juu ya uhai wake. Alimwomba Mungu kwa kufanya ishara tu ya msalaba kila baada ya dakika chache kupita. Alisahau kama ametoka kuzini muda si mrefu huyo. Maombi yaliendelea kimya kimya tu ndani ya moyo wake Theo. Alijitahidi sana kuchungulia ili aweze kuona chochote, lakini maumivu ya mguu wake yalikuwa ni makali mno. Alisikia hatua za watu wakiwa wanakuja eneo hilo. Mazungumzo yao yalimfanya Theo kugundua kwamba watu hao walikuwa ni binti tu wa miaka kadhaa tu na mzee mtu mzima. Theo alijitahidi sana kulala chini na kuweza kuona miguu ya hao watu. Walikuwa wawili tu, wamesimama karibu kabisa na mwili wa Lili. Theo alijitahidi sana kuinama ili aweze kuziona sura za watu hao. Ghafla aliguswa mguuni, alishtuka sana kugeuka haraka sana. Alikutana na sura ya yule dada aliyekuwa amefanya mauaji ya wale askari watano ule usiku. Theo hakuamini macho yake. Mzee mmoja ambaye alikuwa na uchebe mweupe alisogea hapo na kumtazama Theo. Mhusika mwenyewe ndo huyu? Aliuliza mzee huyo huku akiwa anamtazama usoni yule dada. Hakujibu kitu. Alitikisa kichwa kukubali kwamba mtu ndo mwenyewe. Usiogope kijana. Nimetafuta sana mtu mwenye uwezo kama wako lakini sikuwahi kabisa kumpata. Unanifaa sana kwenye kazi yangu wewe. Naomba uwe na amani kabisa wala usiogope. Utapona siku sio nyingi na utafanya kazi. Huu ndo muda wako sasa wewe kuwa tajiri kupitia mikono yako. Hebu mbebe, mweke kwenye gari tuondoke naye. Mzee huyo aliongea na Theo ambaye alikuwa ni kama vile ameganda akimtazama tu usoni. Yule mwanamke muuaji alimnyanyua pale chini na kumpakia kwenye gari, kisha gari ikawashwa na kuondoka eneo lile. Akiwa kwenye gari hakuweza kabisa kuona jengo lolote nje, hivyo hakujua kabisa kwamba anapelekwa wapi kwa muda huo. Theo aliendelea tu kumwomba Mungu huko anakopelekwa asitokee akachinjwa tu. Alikuwa tayari kufanya kazi yoyote ili mradi tu abakie kuwa hai. Basi bwana, ni mwezi na wiki sasa umepita tangu kupotea kwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa usalama wakishirikiana na jeshi la polisi walijaribu kumtafuta mtu huyo, lakini hawakuweza kabisa kupata taarifa kwamba alikuwa yuko sehemu fulani. Rais wa awamu ya 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Ariejo Kanakota, walikuwa wanamuita AKK, alikuwa na masikitiko makubwa sana kwani alikuwa amempoteza rafiki yake wa karibu sana. Mke wa mwanasheria mkuu wa serikali siku hiyo asubuhi aliamua tu kutembelea rais. Alikuwa na jambo anataka kumuuliza. Hivi kweli wameshindwa kupata hata mwili, japo mwili tu nimuone mimi mume wangu? AKK, Enoki alikuwa ni rafiki yako kipenzi kweli kabisa. Umeshindwa kabisa kutuma hata jeshi likaenda kabisa kupekua msitu na tukampata basi japo hata kama tumzike. Mama yake aliongea maneno hayo huku machozi yakiwa yanamtiririka tu kwenye mashavu yake. Rais AKK hakujibu chochote kile, alikuwa anajua akimjibu zaidi kungelikuwa kuna muongezeko wa maumivu moyoni mwake. Mama yake alilia sana, hasa akikumbuka mumewe hata hakumwaga vizuri. Alikuwa na haraka haraka sana, moyo ulimuuma mno. Enoki hawezi kufa. Rais aliamua kusema kitu ambacho hakutaka kukisema, pengine hakuwahi kabisa kukisema kwa mtu mwingine yote ule. Mama yake hakuamini kusikia kitu hicho. Alihisi kama vile amesikia vibaya, lakini kiukweli masikio yake yalikuwa amesikia sawa sawia kabisa. Ya, Enoki hawezi kufa.
Bado hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumuua Enoki. Sijaona hata mmoja nchi hii. Kwa hiyo naomba tu utunze machozi yako, utalia pale ambapo atakuja kufa kifo ambacho atapigwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini nasema hivyo mheshimiwa? Niamini mimi. Leo nakwambia ukweli kwamba mimi na Enoki sio marafiki. Ila ni ndugu tuliozaliwa kwa mama mmoja ila baba mbalimbali. Mama yangu mimi alitangulia kunizaa mimi. Ila kwa kuwa baba yangu alikuwa na maisha magumu, basi hakuwa na jinsi zaidi tu ya kuweza kunificha na kumwambia baba Enoki kwamba hakuwa na mtoto. Hivyo aliolewa kwenye familia ya Kangomba akiwa ni kama vile hana mtoto, lakini tayari mimi nilikuwepo. Babangu alimchukia sana mzee Kangomba kwa kuwa alikuwa ni kama vile amempokonya mwanamke, lakini mimi sijawahi kabisa kufanya hivyo. Nilimpenda mzee Kangomba kama vile ambavyo nilivyokuwa nampenda mamangu mimi. Na ndio maana siwezi kubisha wala kuepesha maneno yangu namna navyompenda Enoki. Nadhani kabisa mpaka hapo utaamini ninavyokuwa nakwambia kwamba Enoki bado yupo hai. Mama Jackie alibaki mdomo wazi kabisa, hakuwahi kabisa kujua kitu kama hiki. Mumewe alitunza siri, hakuwahi kabisa kumwambia. Hata Rais AKK mwenyewe aliamua kusema hichi kitu ili kuendelea tu kumtia moyo. Moyoni alikuwa na siri nzito. Kwa nini alisema Enoki hawezi kufa? Ina maana kwamba unanishauri niendelee kumsubiri? Ndio, naomba usikate tamaa. Ipo siku atakuja tu na utafurahi tena. Mama Jackie aliondoka kwenye chumba hicho ambacho alikuwa anafanya maongezi ya siri na Mheshimiwa Rais AKK. Aliondoka na kurudi nyumbani kwake. Alimalizana na mke wa mwanasheria mkuu. Ilikuwa ni zamu ya kukutana na sheria pamoja na majaji ambao walikuwa wanataka kujua alipo mtu huyo. Kundi la watu lilikuwa linasumbua sana, kwani hawa walikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa wanampinga sana Enoki. Mauaji yaliyokithiri kwa sasa hivi nadhani angetoweka tu wazi kama mwanasheria mkuu wa serikali ameshakufa, wala asingepungukiwa kitu chochote kile kuliko kuacha nchi ikawa inaishi bila mwanasheria kwa zaidi ya mwezi sasa. Hii ni aibu kubwa sana. Yaani nchi haitakiwi kukosa mwanasheria wake kwa zaidi ya mwezi mmoja. Leo hii wewe unaiacha nchi na kabla mwanasheria kwa zaidi ya mwezi mmoja. Hii hapa ni aibu kubwa sana. Jaji mkuu Bwana Azizi Juma Makoha aliongea maneno hayo huku akiwa anajifanya kama vile kuwa na uchungu sana. Wanasheria pamoja na majaji walipiga makofi kuashiria kumuunga mkono jaji mkuu. Rais alikuwa kimya tu kwa muda, hasa kutokana na kwamba alikuwa amechoka lawama hizi. Zaidi ya mwezi sasa anaulizwa swali moja tu ambalo hawezi hata kujibu. Kwani huyo mtu alikupa nini? Au unadhani kwamba si hatujui kama amekufa? Ongeza. Mwanasheria huyo hakumaliza kuongea, walinzi wa ikulu walifika hapo na kumkamata akamtoa nje. Humo ndani kulikuwa na kelele nyingi sana. Wanasheria walikuwa wakimshindikiza rais ateue mtu mwingine kwenye kiti hicho, lakini ghafla ukumbi huo ulikuwa kimya baada ya kumuona Enoch akiingia kwenye ukumbi huo akiwa kwenye suti safi kabisa. Hakuna ambaye aliamini macho yake, hata rais AKK mwenyewe alishangaa, hakutarajia kumuona mwanasheria mkuu akiwa hapo. Nilikuwa napita mtaani siku ya leo, hakuna hata mmoja ambaye anadhani kwamba nimekufa. Wengi wanaulizwa, wanakuambia kwamba mwanasheria mkuu lazima atakuwa yuko busy tuna kazi. Lakini nyie wasomi kabisa wenzangu, nyie ndio ambao hamtaki kabisa kukubali. Mnataka nife niende chini alafu kisha nyie ndio ambao mjinyanyue tu kwenye viti vyenu, si ndio? Mwakandamizi wananchi kwa kula rushwa tu na kutoa maamuzi bila kufuata sheria za nchi. Mnasikitisha sana. Nilikuwa mbali nafanya mambo yangu, lakini imenilazimu kuwahi hapa ili niweze kumwokoa huyu kaka hapa, maana anapata tabu sana. Anapata tabu sana, yani anateseka sana kwa sababu yangu mimi. Jaji mkuu, unajisikiaje kuniona mimi ni mtu ambaye uliniacha porini kabisa ukazani kwamba nitakufa? Watu walishangaa sana kumtazama kwa jicho la kumshangaa jaji mkuu ambaye alishindwa hata kumeza mate. Wakiwa hapo kwenye hamaki, huku Enoch akiwa anaongea kwa hasira kuona kwamba watu anaofanya nao kazi ndio ambao wanakuwa ni wa kwanza kumkandamiza inapotokea tukio zito. Mmoja kati ya walinzi wa rais alichomoa bastola na kumpiga risasi ya kichwa jaji mkuu. Wanasheria na majaji walikimbia kuokoa maisha yao. Rais alishangaa sana, lakini Enoch hata hakushangaa. Kabla hata hawajafanya chochote kile, mlinzi huyo alijipiga risasi ya kichwa na kwenda zake chini. Ya, wapo sehemu zote watu hao. Mpaka hapa tulipo pia wapo. Hii vita sio ndogo. Basi siku ya tukio la kupotea kwa Enoch ilikuwa hivi. Pembezoni mwa mlima wa Uluguru kuna baridi kidogo kutokana na eneo hilo kuwa kubwa kidogo. Hifadhi ya vyanzo vya maji yanayotiririka kutoka kwenye mlima huo na kutengeneza vijito vidogo vidogo vinavyotengeneza msitu mzito pembezoni mwa milima hiyo. Serikali ya awamu ya 10 chini ya Rais mpenda mazingira Bwana Bwana Areajo Kana Kota, mwite AKK, alihakikisha kwamba wakazi wote waliokuwa wanaishi pembezoni mwa mlima huo wanaondoshwa na kupelekwa mbali na eneo hilo. Gari lilikuwa limeletwa kubeba zaidi ya raia 30 lilikuwa likipita kwenye msitu huo kwenda ndani zaidi. Ukungu ulikuwa ukishuka kutoka milimani ukichanganyana na kivuli cha miti na jua kutoka mawinguni. Siku hiyo ilitengeneza kiza kiasi na kufanya ionekane kama usiku, kumbe ilikuwa bado mchana. Waa! Waa! Sauti za ndege bwana zilisikika mpaka mwangu wake ulikuwa unasikia kabisa. Gari ilitembea taratibu kabisa kutokana na njia kuoneshwa haikupitika kitambo. Oya, oya, unaweka kwamba tutakuwa hatujapotea huku? Mmoja wa watekaji wale alimuuliza mwenzake baada ya kuona kama vile mbele hakuna njia na gari lilikuwa lipo kwenye tope. Simu zote network ilikuwa imekatika na hakukuwa na namna unaweza kupata mawasiliano porini huko. Walikuwa wamepotea njia hasa kutokana na kwamba dereva hakuwa mzoefu wa njia hii. Walijadiliana wafanye nini na mwisho waliona kwamba wawachukue mateka wote, kwani eneo walilokuwa naenda hapakuwa mbali. Walishushwa kwenye gari na kupangwa mstari mmoja. Safari ya kwenda kwenye kambi ya wateka nyara ilianza papo hapo. Enoki alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa nyuma. Alitamani kuanzisha vagi lakini aliona bora kuacha ili akafike ilipo kambi ya watu hao. Mwendo wa saa nzima wakipita njia mbovu zilizokuwa na tope na wakati mwingine maji kabisa, walifanikiwa kuona taa zikiwa zinawaka mahali. Walifika eneo na mateka wote walipigishwa magoti, filimbi ilipigwa na kikatokea kikundi cha vijana wapatao 9 wakiwa na silaha za vita kabisa. Jambo hili lilimkera sana Enoki kuona ndani ya kisiwa cha amani kabisa kuna watu wanapata kuanzisha makundi ya kisiasa kama haya. Kitu cha kwanza walipigwa vya kutosha ili kuweza kuwakumbusha kwamba walikuwa ni mateka na sio raia wa kawaida. Usiku sana, wakati Enoki akiwa amelala akiugulia maumivu hayo, aliona gari moja ya kifahari ikiwasili eneo hilo. Alinyanyuka na kukaa. Kwa kuwa banda hilo lilikuwa limejengwa kwa miti kama yale mazizi ya ng'ombe, basi aliweza kumwona jaji mkuu akiwa anaingia eneo hilo. Aliongea mambo machache tu na watu waliokuwa wanalinda eneo hilo, kisha alisogea kwenye banda ambapo alikuwa amefungwa Enoch ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali. Najua hakuna ambaye anajua kwamba wewe ni mwanasheria mkuu, hata hivyo sitataka kabisa wajue, maana wakishajua hautakufa kesho. Nashukuru sasa kwamba umeumaliza mwendo. Mimi narudi mjini kwenda kumpa tabu rais. Ni lazima tupate mtu ambaye ataendesha sheria namna ambavyo tunavyotaka sisi, ikiwemo kuwapa adhabu kali wahusika wakuu na kutakia matangulio mema. Jaji mkuu aliongea maneno hayo huku akiwa na tabasamu na kumshika shavu Enoki ambaye alikuwa yuko kimya. Kufa nitakufa, lakini bado sijaona kama kuna mtu ambaye anaweza kabisa kuweza kukatisha maisha yangu mimi. Kuja mbele ya macho yangu ni kitu ambacho utakijutia maisha yako yote. Nakwambia hivi, siku ambayo tukikutana mimi na wewe, utachagua mawili. Moja, kama utakuwa tayari kuwataja watu wote mliohusika kwenye hili jambo, au utakubali kufa. Nimemaliza hapo. Jaji bwana aliondoka ukaendelea kucheka bwana. Alimuona Enoki ni kama vile ameshachanganyikiwa. Aliingia kwenye gari lake na kumwacha mwanasheria mkuu akilisindikiza gari hilo kwa macho. Enoki alisubiri mpaka pale alipohisi kwamba kunaelekea kupambazuka. Alijua fika muda huo walinzi wengi watakuwa wamelala na usingizi wa asubuhi bwana unakuwa gari mtamu sana. Alifumba macho na kukunja vidole vyake. Alipofumbua macho alikuwa ni habari nyingine kabisa. Alikamata kufuli na kulivuta kama vile anavuta kitu cha kawaida. Alitoka kwa kasi kweli kweli. Walinzi wawili hawajafyatua risasi, mmoja shingo iligeuka na mwingine huyu hapa kufuli lile kubwa lilipasua kichwa chake. Watu waliokuwa lindo muda huo walikuwa wanahisi kama vile kuna kitu hakipo sawa. Enoki alifungua mateka wote na kuwapitisha nyuma sehemu ambayo alikuwa ameua wale walinzi wawili. Kulikuwa kuna njia kubwa eneo hilo japo kwa mbele kulisemekana kulikuwa kuna njia kubwa eneo hilo japo kwa mbele kulisemekana kwamba kuna mto mkubwa sana. Baada ya kuhakikisha kwamba watu wote wametoka nje ya hilo eneo kwenda mbali, Enoch alikimbia kwa kasi na kupotelea porini. Tangu siku hiyo haikujulikana Enoch alikuwa amepotelea wapi, ila hakurudi kwenye macho ya watu mpaka leo hii alipojitokeza kwenye mkutano kati ya rais na hao watu wa sheria. Kitendo cha mlinzi wa rais kumua jaji mkuu ambaye alikuwa ameshikilia bango kuaminisha watu kwamba Enoch alikuwa amekufa iliwachanganya mpaka maafisa wakubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kuaminiana kati yao kunatoweka kabisa, kila mtu anamhisi mwenzie kwamba atakuwa yuko upande wa watu wanaofanya mauaji hayo. Suguli, hili jambo ni la kwako. Haiwezekani kati ya walinzi wako kuwe na maadui. Hii hapa ina maana kwamba hata siri ambazo waga tunazungumza ni za ndani za zaidi bado waga zinatoka nje. Muhusika mkuu kwenye hii hapa ni wewe. Rais AKK aliongea na kiongozi wa ulinzi Ikulu. Kitendo kile kilikuwa ni cha hatarishi sana. Bwana Suguli hakuwa na la kufanya zaidi ya kukaa kimya tu. Alikuwa ni mpole sana. Kiuhalisia ni kwamba hakujua chochote kile, lakini kwa kuwa aliyefanya kitu alikuwa ni kijana wake, basi huu mzigo ulikuwa ni wa kwake kabisa na alitakiwa kabisa kubeba kwa mikono yote miwili. Suguri, ni masaa matatu nakupa. Yaani uje na majibu sahihi juu ya hiki kilichotokea hapa, la sivyo hauna kazi na utawekwa ndani kwa kujihusisha na uhaini. Bosi, si chochote kuhusu kijana. Ni mtu ambaye kakua kwenye chuo chetu kabisa na alikuwa ni mtu mzuri kabisa. Sijui kwamba ni kipi ambacho kimemfanya mpaka kawa hivi. Pengine wakufunzi wake wanaweza kutupa maelezo zaidi. Hili tukio bwana linahitaji kabisa uchunguzi zaidi na kuomba kabisa usifanye haraka. No. Kweli nakuomba usifanye haraka, tutafute tu mbinu ambayo itatusaidia kuweza kutatua hichi kitu. Tukienda pupa hawa watu watatimiza azima yao, sisi tukiwa tunajipiga piga tu, hatujapiga hatua yote kuweza kuwakaribia. Kwa hiyo unanishauri nini au unataka nikupe muda gani? Nipe muda tu niweze kulichunguza hili jambo. Nakupa wiki moja. Naomba uje na majibu kamili ambayo yataweza kuniridhisha kabisa. Sawa bosi. Kamanda huyo ambaye alikuwa ni mbobezi kwenye mambo ya upelelezi aliondoka hapo kwenda kuanza upelelezi kwa nini yule kijana alimuua jaji mkuu kisha na yeye akaamua kujiua. Anaitwa nani yule kijana? Alimuuliza mwanasheria mkuu akiwa hapo kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na mwili wa jaji mkuu ulikuwa uko mbele yao. Rais AKK alikuwa na mawazo sana. Kitu ambacho kilimpa mawazo zaidi ilikuwa ni kutokuwa na msaada wote kwenye hali ambayo ilikuwa imezuka ghafla. Alikuwa na hofu kubwa sana. Kila alipokuwa anawaza hawa watu siku akianza kuua raia, hapo ndipo itakapoanza shida. Yule dogo alikuwa anaitwa Tunu Soka, ila jina lake alilojulikana zaidi lilikuwa ni Kiko. Jibu hilo lilimfanya Enoki afunike mkono usoni. Rais hakuelewa kwa nini jamaa yake alikuwa amefanya hivyo. Shida nini mpaka unafanya hivyo? Kiko alishakufa miaka 3 iliyopita. Siku ya graduation yake ndio siku ambayo alipokuta amekufa kwenye hoteli moja hivi pale Shinyanga mjini. What? Yeah, huyu mliyekuwa naye hapa lazima alikuwa ni mtu wa kutoka upande wao. Sasa hii ni hatari sana na Ikulu inahitaji ulinzi wa hali ya juu sana. La sivyo hakuna namna watajua kila kitu. Nadhani sasa huu ni wakati wangu kuonesha kwamba makucha, la sivyo ise watanipanda kichwani. Hapana, vuta subira. Mimi naweza kujua kabisa kwamba nani ambaye anaongoza hichi kitu. Kwani kule gerezani kuna mfungwa ambaye yupo hai mpaka leo hii. Wapo bado, wapo hata Goodluck Laurent pia bado yupo, hajafa kabisa. Wale watu ni kwa hakika kabisa walikuwa wanatenda dhambi kubwa sana na Mungu yupo anawapa tu adhabu kali sana. Du, aise watu wazima wanakufa huku alafu huku watu nusu wanaendelea kuishi. Ndio hivyo jinsi ilivyo. Yaani jambo la njia ya kufa ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Wakati ambao mimi nilipelekwa kule gerezani kumuona Goodluck Laurent kwa mara ya kwanza kabisa ni miaka 10 iliyopita, na nilipomuona nilidhani kabisa kwamba ataishi mwaka mmoja tu, baada ya hapo atakufa, lakini mpaka leo hii bado yupo na anaishi. Haya, aise haya ni maajabu kabisa. Nasikia anaishi bila kula. Ya. Hali chochote zaidi ya kunywa maji tu. Hivi sasa ni mwaka wa 20, hali chochote zaidi ya kunywa maji. Kuna wakati huoga nawaza kwamba nitume watu wakamuue, lakini bado kuna moyo wangu unaniambia kwamba hebu sikiliza kile ambacho ulichoambiwa na wakubwa wako. Wakubwa wapi? Wepi? Walikwambia nini? Kuna siku Zonga alikuwa na safiri, alipita hapa Tanzania. Alinipigia simu na kuniambia kwamba anahitaji kuongea na mimi. Nilipoenda akaniambia kwamba mambo mengi sana, na moja kati ya mambo ambayo aliniambia ni kwamba shetani akizeeka huwaga anaweza kugeuka kuwa malaika. Alikuwa anamaanisha kusema hivyo. Alikuwa anamaanisha kwamba watu wabaya wakizeeka huwaga wanageuka na kuwa watu wema. Hivyo aliniambia kwamba nimwache, anaweza kuja kunisaidia siku moja. Asi nadhani muda wa kumwendea ndio sasa hivi. Yaani hebu tufanye mpango twende kule gerezani. Sawa, mimi nitapiga simu twende tukaonane naye. Kifo cha jaji mkuu kilibakia kuwa siri kwanza. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutoa taarifa za kifo hicho popote pale. Waandishi wa habari waliokuwa wanachukua matukio ya picha walikuwa wamefungiwa na walipokonywa kabisa kila kitu kuepusha kuvuja kwa taarifa hizo. Waliwekwa ndani ya chumba maalum, kisha mmoja mmoja alivuliwa nguo zote na kupewa mavazi rasmi. Baada ya zoezi hilo walifungiwa humo humo ndani na kupewa vyakula vyepesi ambavyo vingewaletea haja kubwa kwa haraka sana. Wale ambao walimeza chipu ili wakiruhusiwa kutoka tu wakatoe taarifa hiyo kwa siri ilishindikana, kwani walikaa humo ndani wakajikuta wakiwa wanaziacha kwenye vyoo vya Ikulu. Wanasheria na majaji ambao walikuwa wamehudhuria mikutano huo, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka. Wao pia walikuwa na eneo lao, hakuna aliyekuwa na simu wala kifaa chochote kile cha mawasiliano. Walitakiwa kukaa ndani humo mpaka uchunguzi utakapokamilika. Baada ya siku 5 Suguli alirudi akiwa na maelezo kama alivyokuwa ameyatoa Enoki. Kiko alikufa ile siku ya mahafali, na mtu ambaye alienda kwenye mahafali hiyo alikuwa sio mwenyewe tu. Hivyo mtu huyo alikuwa ni adui ambaye alikuwa ameingia Ikulu kama mlinzi. Alama ya WSTW1 kwenye mwili wa jaji mkuu, akiwa kama vile watu wachache wa kizazi cha kwanza waliobaki, zilitoa ishara tosha kabisa kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa chanzo cha matukio haya ya kutisha. Rais aliagiza mkuu wa gereza la Lukwembe huko mkoani Kagera apewe taarifa kuhusu ujio wa Mheshimiwa Rais gerezani hapo. Taarifa hizo zilipofika gerezani hapo, usafi ulianza kufanyika kwa kasi ya ajabu. Kutokana na gereza hilo kuwa na wafanyakazi wachache, basi walilazimika kuomba vijana kutoka mtaani ambao wangeweza kuwasaidia kufanya usafi huo. Usafi wa maana ulifanyika gerezani hapo. Rais alikuwa anakuja hapo, atakuwa ni rais wa kwanza kufanya hivyo tangu mara ya mwisho Rais Protas alipofanya hivyo miaka 20 iliyopita. Gereza la Lukwembe Kagera. Gereza la Lukwembe alikuwa gereza lilijengwa haraka kwa ajili ya kuwapokea wafungwa ambao waliofanya mambo mabaya huko nyuma. Baada ya Godrick Laurent na Lesisiame kufanya ubaya wote, moja ya adhabu kali iliyotolewa kwao pamoja na watu waliokuwa wanashirikiana nao ilikuwa ni kuishi ndani ya kuta tatu na kidirisha kimoja kidogo tu cha nondo. Humo ndani kulikuwa na mchanganyiko wa vilema na vipofu tu, na wafungwa wa gereza hilo walikuwa ni wale tu waliokuwa wanahusika na yale mabaya miaka 27 iliyopita. Ulinzi mkali sana, wanajeshi wenye vifaa maalum pamoja na silaha nzito nzito za kivita uliwekwa salama kabisa katika gereza hilo, licha ya kuwa na makundi kadhaa ambayo yalikuwa yakivamia mara kwa mara. Miaka ilizidi kwenda na watu hao waliishi humo ndani ya gereza hilo. Wafanyakazi walikuwa ni wengi, kwani watu hao hawakuweza kufanya chochote kile, wote walikuwa vipofu. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo huduma ndani ya gereza hizo zilikuwa zinazidi kupungua. Serikali iliacha kuwajali waasi hao na huduma zikawa ni mbovu na gereza likachakaa mara mbili ya vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Miaka mingi ilipita, lakini watu walikuwa hapo kwenye gereza hizo hakuna hata mmoja ambaye alikufa. Jambo hilo lilikuwa la kushangaza kidogo, kwani ukiona mazingira jinsi yalivyo mabovu waliokuwa wanaishi watu hao, binadamu wa kawaida ni ngumu sana kuweza kuishi kwenye mazingira kama hayo. Taarifa ya ujio wa rais ndani ya gereza hilo ilifanya mkuu wa gereza kuanza kukarabati baadhi ya vitu. Harufu kali za mikojo na kinyesi iliyokuwa ikitokea kwenye vyumba vya wafungwa ndio ilikuwa ni kero zaidi unapokuwa unaingia huko ndani zaidi ya gereza. Watu waliopewa kazi ya kusafisha walijitahidi kwa uwezo wao kusafisha, lakini bado palikuwa na harufu ambayo kama rais atafika hapo basi atashindwa kabisa kuingia huko ndani. Hebu tafuta watu ambao wanaweza kabisa kusaidia kuondoa hii harufu. Meja Jenerali Kavungi ambaye alikuwa ndo mkuu wa gereza hilo alimwagiza Sergeant Kashuma ambaye alibaki anashangaa sana kushindwa kabisa kuelewa atawapata wapi watu hao. Usinishangae hapa. Nenda mtaani huko utawakuta tu. Wapo watu wana dawa za kisasa kabisa. Tutapoteza pesa tu. Wewe nadhani kwamba ukikaa yani kibarua chako tu, maana njia pekee ya kuweza kufanya harufu iweze kuondoka ni kubomoa hili jengo lote, la sivyo hakuna njia. Ona, ona, ona umeme wenyewe jinsi unavyosumbua ndani. Umenizoea sana eh? Yaani mpaka unakosea heshima. Hebu nenda ndiko kutuma haraka sana. Sergeant Kashuma alitoka haraka kwenye ofisi hiyo na kuingia haraka kwenye gari. Alitoka kwa mwendo wa kasi sana. Alihitaji kufika Bukoba mjini mapema sana, na palikuwa ni kilomita kama 60 kutoka eneo hilo mpaka ufike Bukoba mjini.
Mwendo wa hatari ulimfikisha Bukoba mjini ndani ya dakika 25 tu. Aligawa pesa kwa vijana kumtafuta mtu mwenye utaalamu huo. Haikuchukua muda sana, anakuja kijana mmoja, akiwa ni kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Rolia. Kijana huyo anakubali kwenda kuifanya hiyo kazi. Wanaingia kwenye gari na kuwa gerezani, kwani siku ile inafuata ndio ilikuwa siku ya rais kufika hapo. Utaifanya kazi hiyo usiku, na hii ni siri kati yangu mimi na wewe pamoja na huyu hapa, hakuna mwingine atakayetaka kujua. Sawa mkuu, nimekuelewa. Na wewe ndio tegemeo langu la mwisho kabisa, hivyo kama ukiweza mimi nitakulipa zaidi na zaidi. Usijali, hii hapa ni uhakika kabisa, lakini inadumu ndani ya siku chache tu. Usijali, kiongozi anakuja kesho tu, kwa hiyo ikipita kesho watapambana na hali yao tu wenyewe. Sawa sawa. Mkuu wa gereza alikubaliana na kijana huyo wa kazi, na kazi ilitakiwa kufanyika usiku wafungwa wakiwa wamelala. Muda ulienda na walimwacha kijana huyo azidi kujiandaa. Usiku majira ya saa 6 wafungwa wote walikuwa wamelala. Kijana Rolia alianza kazi hiyo. Mkuu wa gereza alimwamini sana. Kijana aliingia ndani akiwa na chupa mbili, alichanganya ya kwanza kisha alianza kazi hiyo. Alipomaliza alivaa maski ambayo ingemwezesha kuweza kupumua vizuri kabisa. Alichukua chupa ya pili na kuijaza vizuri kabisa kwenye ile dumu. Pembeni kidogo ya hapo alikuwa anachanganya dawa ilitoka kwenye chupa hiyo, kilianguka kikaratasi. Alivaa ile dumu lake ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa glasi hivi. Alisogea mpaka ilipoanguka karatasi hiyo nyeupe. Mbele ilikuwa ni nyeupe kabisa, haina maandishi yoyote yale. Alipogeuza nyuma hapo pia hakukuandikwa chochote kile. Karatasi nyeupe yote ile ambayo haijaandikwa chochote kile, hiyo ni ishara ya mtu kukuita, anahitaji aongee zaidi, akwambie kitu kwa sauti ya chini. Rolia alikumbuka kitu na kujua kwamba mtu aliyekuwa yupo kwenye chumba kilichokuwa kipo mbele yake alikuwa na jambo ambalo alikuwa anahitaji kumwambia. Alisogea karibu kabisa na mlango wa chumba hicho. Kitu kibaya sana kwenye ile gereza, madirisha yao, ili uweze kumuona mtu ni lazima uingize kichwa kwenye kiboksi kuwepo mlangoni hapo. Na ni lazima uchuchumae, kwani vimejengwa kwa chini sana ili kuweza kuwarahisishia wafungwa ambao walikuwa wamekatwa miguu. Ukiingiza kichwa eneo hilo unakuwa hauna uwezo wa kuweza kutumia mikono wala miguu yako mpaka pale utakapokuwa umetoa kichwa chako. Rolia hakuogopa, alisogea mpaka hapo na kumchungulia ambaye alikuwa yuko ndani kupitia tundu dogo lililokuwa limewekwa kwa ajili tu ya mlinzi aliyekuwa anapiga doria. Alifanikiwa kumuona mzee mmoja hivi ambaye hakuwa na miguu wala hakuwa na vidole vya mikononi. Kinywa chake kilikuwa ni kiko wazi kabisa, hivyo angeliweza kuona namna mzee huyu ambavyo alikuwa hana jino na alikuwa hana ulimi kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatisha, ilihitaji moyo kweli kumtazama. Akawa anawaza mzee huyo anataka kumwambia nini na wakati hata ulimi hana. Aliona kwamba asichelewe, kikubwa mtu huyo alikuwa anazijua ishara zao na wao walivyokuwa wapo kila mahali basi. Aliingiza kichwa kwenye kile kiboksi na kumsubiri mzee huyo ajivute kusogea. Mzee huyo alibaki ameganda vile vile. Babu, nimekuja, niambie unachotaka kuniambia. Aliongea Rolia na kumshtua mzee huyo ambaye alikuwa ni Goodluck Laurent. Rolia aligundua pia kwamba mzee huyo alikuwa hana macho. Taratibu alisogea kwenye hicho kiboksi, ghafla alifanya kitu cha ajabu ambacho Rolia hakukitarajia kabisa. Alirusha mkono wake ambao haukuwa na vidole, vikatua moja kwa moja kwenye koo la Rolia. Alipata maumivu makali sana kama vile amepigwa na chuma kizito au gongo la mpingo. Haraka alichomoka kwenye kile kiboksi na kushikilia koo lake akakohoa. Namna alivyokuwa akihangaika, alivua ile dumu aliyobeba mgongoni na kuliachia kabisa. Kwa bahati mbaya lilipasuka na ile dawa iliyokuwa iko ndani ya lile dumu ilianza kusambaa. Alihamaki akataka kukimbia, lakini aliteleza vibaya mno na kubamiza kichwa chini. Haikuwa dawa ya kukata harufu mbaya, bali ilikuwa ni dawa ambayo mtu kama akivuta hewa yake basi inaenda kusababisha matatizo kwenye mfumo wa upumuaji, na asipopata matibabu mapema basi anakufa. Rolia alinyanyuka pale chini, lakini alipotazama mbele hakuona chochote. Palikuwa pako na kiza cha kutosha. Umeme ambao ulikuwa unasumbua sana ndani ya gereza hilo ulikuwa umesha katika tayari. Ghafla alianza kukohoa kwa nguvu. Alikuwa anakohoa tu mpaka damu zilianza kumtoka mdomoni. Alikuwa ameshavuta ile hewa ya kutosha tu. Alijishika kooni kwa maumivu makali sana. Alidondoka chini na macho yakaelekea juu. Hali ilikuwa hivyo hivyo kwa vyumba vilivyokuwa karibu na ile dawa ilipokuwa imeangukia, ikiwemo chumba cha Godrick Laurent. Alishaanza kukohoa na kupumua kwa tabu. Damu zilikuwa zinamtoka puani na mdomoni kwa wingi sana. Alianguka chini na kujishika kooni, palikuwa na maumivu makali sana, kama vile panawaka moto.
Nilijua tu kwamba ipo siku watatuua tu hawa watoto yoyote, kwa kuwa tu hawamjui Zonga ni nani. Ni heri kama wangetubakisha, lakini kutuua kutahatarisha sana hali yao iwapo kama hizi taarifa zitafika alipo Zonga. Godrick Laurent chuma cha leli. Alikuwa anaongea kimoyomoyo tu akionekanika kulalamika kitendo cha kundi hilo kuamua kumtuma Rorya kuja kuwaua. Lakini alisema pia kwamba wanafanya hivyo kwa kuwa hawamjui Zonga ni nani. Usiku huo ulikuwa ni wa mwisho kwa Goodluck Laurent kuishi hapa duniani. Alikufa baada ya kuishi kwa tabu sana baada ya miaka 27. Alikuwa ni kama vile ameenda kupumzika, maana alishakufa miaka mingi iliyopita. Alikuwa hana macho, hana ulimi wala meno, hana miguu wala vidole vya mikononi. Na kwa hakika alikuwa amepewa adhabu stahiki kabisa. Mkuu wa gereza alikuwa amepitiwa na usingizi usiku ule baada ya kumkabidhi kazi ile kwa siri kijana Rorya. Alishtushwa na watu waliokuwa wapo kwenye hekaheka tu za ving'ora vya ambulance zilizokuwa zinaingia gerezani hapo. Alipotoka nje na kuelezwa, aliishiwa nguvu kabisa, na hapo hapo simu ya msaidizi wake Mheshimiwa Rais iliita. Tupo Bukoba hapa, tunakuja na chopa, baada ya dakika 10 tutakuwa tuko hapo. Simu ilikatwa na msaidizi huyo hakusubiri hata jibu la mtu aliyekuwa amempigia. Hapo mbali sana kutoka hapo walipo, njiani walikuwa wanakuja. Nani amewatuma vijana wakafanya mauaji haya? Zonga yuko wapi? Tunaendelea bado na sehemu hapa ya 6 ya simulizi tamu kweli kweli. Zonga, mwisho wa ubaya wote. Wakati pilika pilika za hapa na pale zikiendelea, ghafla sauti ya chopa ilisikika ikiwa inakuja eneo hilo. Wananchi waliokuwa hapo karibu na eneo hilo walianza kuja karibu na gereza hilo. Chopa hiyo ilionekana kwa mbali ikiwa inakuja eneo hilo la gereza. Wanajeshi waliokuwa hapo walianza kuwasogeza watu pembeni ili chopa hiyo iweze kushuka kwenye kiwanja kidogo kilichokuwa gerezani hapo. Inatua tu na mtu wa kwanza kushuka alikuwa ni mlinzi wa rais. Hapo hapo wanajeshi walijipanga na kupiga saruti kwa mtu huyo. Kabla hajashuka kwenye ndege, magari yalikuwa yamewasili ambayo yalikuwa na walinzi pamoja na askari polisi wa kutosha. Dakika mbili mbele, eneo hilo linakuwa na ulinzi mkali sana. Rais pamoja na mwanasheria mkuu wanashuka kwenda kuonana na mkuu wa gereza. Taarifa alizowapa ziliwashangaza sana. Kila mtu ambaye walikuwa wanataka kumbana ili atoe siri zao hao watu anakufa. Kifo cha Godrick Laurent kinaongeza maswali kwenye vichwa vya maswaiba wawili, yani Rais KK na mwanasheria mkubwa na Enoki Kagomba. Nadhani hivi sasa ni muda wa kumkimbiza mwizi kimya kimya. Hakuna haja ya kuita mwizi mwizi wakati tunaweza kabisa kumkimbiza kimya kimya. Rais AKK aliongea kwa akiwa anatazama miili ya wafungwa. Bwana Enoki mikono yake ilikuwa iko Bwana Enoki mikono yake ilikuwa iko kiunoni. Hakujua kama hapa hata mpango huu pia wanaweza kunasa na kumteketeza kiongozi wao wa kwanza kabisa. Kweli kabisa, huu ni wakati wa hili jambo kulijua kabisa mimi na wewe tu. Yaani sina uhakika na sijui ni nani huwaga anatoa taarifa kama hizo nje ya Ikulu. Hakuna namna, naomba turudi Dar es Salaam. Nadhani kwamba muda huu ni wa kwenda kujaribu tumie njia gani tu ili kuweza kujua watu wako wapi. Amri moja ya Mheshimiwa Rais ilitosha kabisa kuweza kuwarudisha kwenye magari. Yeye pamoja na walinzi wake na mwanasheria mkuu wa serikali walipanda chopa kuwahi jijini Dar es Salaam. Godrick Laurent alikuwa amemfuata alikuwa ameshakufa, hakuna walichobakisha eneo hilo. Siku nyingine tena nimerudi kutoka shule, nakuta ugomvi mkubwa sana kati ya baba na mama. Mama yangu alikuwa ni mlevi wa pombe kupindukia, tabia ambayo baba aliniambia kwamba vile mama alikuwaga ameanza siku ya harusi yao. Kumbuka tumeenda upande mwingine hapa, kuna watu, kuna maongezi yanaendelea pale. Siku ya harusi yao ndio baba alianza tabia ya ulevi kupindukia. Ndio, mamangu alianza tabia ya ulevi siku ya harusi yake. Wazazi pamoja na ndugu zake wote walichelewa kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Hivyo walisafiri siku ya harusi. Bahati mbaya hiyo siku kulikuwa kuna mvua kubwa sana. Hivyo gari ikabidi isimame kupisha hiyo mvua. Iliposimama ikawaje sasa? Mvua kubwa ilinyesha mpaka majira ya saa 10 jioni na ndipo ilipopungua. Nasikia kwamba kuna ambao walisema kwamba walirudi tu, lakini bibi yangu, yani mza mama, alikataa kata kata. Alisema ni lazima ahudhurie harusi ya mtoto wake. Basi kwa kuwa watu walikuwa wanamsikiliza sana bibi yangu, waliingia kwenye gari na safari ya Dar es Salaam ikawa imeendelea. Hawakwenda mbali sana, walifika sehemu dereva Hakujua kama eneo hilo lilikuwa lina daraja na maji yaliyokuwa yamejaa pale ni kiasi cha kuweza kufikia kupita juu ya daraja. Dereva alienda na gari ilipokuwa imefika kwenye hayo maji ilishindwa kuyavuka. Gari ikavutwa na maji yakaondoka na ndugu zake mama. Hakuna aliyetoka hata mmoja. Ya, hakuna aliyepona. Watu wote walifia mule mule ndani ya gari. Walitangulia mbele za haki kupitia moja kati ya njia ngumu zaidi. Kifo cha kwenye maji ni kifo cha mtu kufa unajiona kabisa, ni unakufa ukipambana kuendelea kupata pumzi. Ni hatari sana. Ni kweli. Sasa ilikuwaje sasa mamako alipopata taarifa hiyo? Taarifa alizipata baba ndipo alipowahi kwenda kuchukua champagne yenye kilevi. Basi kwa kuwa walikuwa wako mbele pale na kila alichokuwa nikifanya mwenzako lazima ukubali tu. Mama yangu hakukataa chochote kile. Baba alikuwa anamiminia tu kwenye glasi kisha anamnywesha. Hata mama alipokuwa amegundua kwamba ameanza kulewa bado baba aliendelea kumnywesha tu na kumnywesha taratibu. Ilikuwa ni siku yake bana, hivyo hakukataa chochote kile. Alilewa chakali sana siku hiyo na ndipo harusi ikaishia hapo hapo. Ilikuwaje mama alipopata fahamu? Mama alikuja kupata fahamu zake siku iliyofuata. Hakumuona baba. Alianza kupiga simu kwa ndugu zake lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anapokea. Kila alikuwa anampigia kupokea. Muda huo watu walikuwa wameenda baharini kule wanahangaika tu kuweza kuitoa gari kwenye maji. Walipofanikiwa kuitoa kwenye maji ndipo walipoweza kabisa kuwatoa ndugu hao ambao walikuwa wamemaliza mwendo kwa pamoja. Siku ambayo mamangu alijua inasemekana alizimia zaidi ya mara 6. Aliposhtuka wazazi wake pamoja na ndugu zake walikuwa wameshazikwa tayari. Tangu siku mamangu amekuwa ni mlevi sana. Na babangu mzee vizuri huaga hawezi kabisa kumzuia kunywa pombe. Babangu aliwahi kabisa kuniambia kwamba hakutaka kuongeza mtoto mwingine kutokana na mamangu kunusurika kifo mara kadhaa kipindi alipokuwa anakuwa na mimba yangu. Aliwahi kabisa kudumbukia kisimani, kuangukia jikoni na hata kutaka kujinyonga kabisa. Mzee wangu hakuyataka haya yaweze kujirudia tena siku moja. Hivyo alichokifanya ilikuwa ni kulizika tu na mimi. Maisha yangu yamekuwa hivyo, ugomvi kati ya baba na mama ndio ambao unanifanya niwe na chora tu. Muda ambao wanataka kugombana mimi waga nachukua tu kiti na kwenda zangu mbele zao tu pale na kuanza kuchora. Basi wakiona waga wanaishi hapo hapo. Babangu aliniambia kila siku nijitahidi sana nisikasirike. Aliniambia kwamba nikikasirika watu wataniua haraka sana. Tangu nikutane na yule Siara nimekuwa na maisha ya kusuasua sana. Waga namuomba Mungu sana siku ya kurudi mtaani niwe ni mzima wa afya kabisa, maana hapa ni hatari sana. Pole sana Theo. Kila kitu kitakuwa sawa. Hapa hakuna kukua. Hebu fanya kazi yao tu, watakulipa vizuri sana. Na kama utapenda kuendelea ni wewe tu. Sawa. Ni zamu yako wewe kuweza kunisimulia kidogo kuhusu maisha yako. Sasa Theo, hapo wewe umenisimulia maisha yako au umenisimulia ugomvi wa mamako na babako? Jinsi mamako alivyozama kwenye pombe. Sawa, nitakusimulia mimi. Uwe makini sana kunisikiliza ili uko mbele usije kusema kwamba haukuona. Mazungumzo haya yalikuwa ni kati ya Theo na msichana wa rika lake kabisa aliyekuwa anaitwa Sia. Walikutana tu hapo kwenye hicho kituo. Wakati Theo akiwa ameletwa kwa ajili ya kuweza kuchora, Sia tayari alikuwa ameshafunzwa mbinu zote za kuua mtu. Na kati ya wale wauaji hatari waliokuwa kwenye kikundi hicho, Sia alikuwa ni mmoja kati ya watu hatari sana licha ya kuwa na umri mdogo. Leo hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwao kuzungumza. Siku zote walikuwa wakiingia kulala ndani ya chumba hicho kila siku na kila mtu alikuwa anajifunika na kutazama upande wake. Leo mazungumzo yalikuwa ni marefu na tayari Theo alikuwa ameshamsimulia Sia maisha yake, na sasa ilikuwa ni zamu ya Sia kuanza kusimulia Theo maisha yake kwa ufupi tu na kwa nini alijikuta anaingia kwenye hicho kituo. Mimi sijawahi kuona wazazi wangu hata mara moja. Hata mmoja pia sijawahi kumuona. Wakati najielewa tu niligundua kwamba mtu ambaye nilikuwa namuita mama alikuwa ni shangazi yangu. Alinipenda sana. Bahati mbaya sana hakuwa na mtoto, hivyo zile tabu za kuweza kusimangwa na mawifi zake mimi pia zilinyima raha kabisa. Mimi sikuwa muuaji na uwaga nasema kama sio wao basi nisingelikuwa muuaji. Wakina nani tena? Shangazi zangu, wadogo zake na mjomba wangu. Walifanya nini tena? Kuna aina ya binadamu huko pwani wanaitwa binadamu asidi. Hawa ni watu hatari sana. Wakiwa karibu na maisha yako na wanaweza kabisa hata kukuharibia kabisa maisha yako kama walivyofanya kwangu. Shangazi yangu hakupata mtoto mpaka mimi namaliza kidato cha 6 pale Msarato Sekondari. Kumbe kulikuwa kuna shangazi yangu mmoja hivi alikuwa ananichukia sana namna baba yule ambavyo alivyokuwa ananilea, alivyokuwa ananihudumia kwa kila nilichokuwa nakitaka. Kuna siku Alikuja nyumbani na kumuomba mjomba kwamba nikakae kwake japo kwa siku kadhaa tu ambazo atakuwa amesafiri. Mjomba alikataa, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa nataka kuweka mambo sawa kati ya yule shangazi na mimi, nilimwambia mjomba kwamba nikubali tu niende. Aligoma, lakini nikalazimisha sana, yani mpaka akakubali na kumwambia kwamba nitakaa pale kwa wiki 2 tu, zikishaisha kama atakuwa hajamaliza hizo biashara zake basi mimi nitarudi nyumbani. Shangazi yule alifurahi sana na hata mimi nilifurahi mno. Nilienda mpaka kwake na usiku kwa kweli ulikuwa ni mzuri sana. Tulipika pamoja, akinisimulia safari zake za huko China na Ulaya. Aliniambia kama kuna siku nitamaliza masomo yangu basi nitamsaidia kwenda kwenye hizo nchi. Sio siri, nilitamani sana kwenda kupanda ndege. Alivyoniambia hivyo nilikuwa ni kama vile nimepagawa yani. Nilitamani hata nifeli masomo yangu ili tu nianze kwenda China na shangazi huyo. Kiingereza cha kuombea maji SN nilikuwa nacho, hivyo nilijiona kabisa kwamba naweza kufanya hiyo kazi. Baada ya kula alinikabidhi milioni 1, akaniambia kwamba hizi hapa ni za matumizi tu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kushika pesa kama hiyo. Nilikuwa natetemeka sana. Nilinazo chumbani na kuzimwaga kitandani. Nilivua nguo na kupanda kitandani. Nikazitazama, zilikuwa ni nyingi sana, lakini nilizitandaza vizuri kabisa pale kitandani. Nilikuwa nataka kupiga nazo picha bwana. Ghafla shangazi yangu aliingia mle chumbani. Aliponiona alicheka sana. Nilikimbilia kangana kujitanda. Nilishangaa alitoka mara moja, na aliporudi alirudi na begi lilikuwa limejaa noti nyekundu nyekundu. Alizimwaga pale kitandani, zikawa nyingi sana. Akaniambia panda kitandani. Nikavua ile kanga na kupanda kitandani nikiwa sina hata kufuri. Pesa zilikuwa ni kama zimenipa uchizi jamani. Nitamani sana kupiga picha na pesa nyingi sana kama ambavyo nilivyokuwa nimeona kwenye mitandao ya kijamii. Shangazi akanipiga picha nzuri sana. Tena alitumia kamera yake. Nilizipenda sana zile picha. Shangazi yule alinionyesha mapenzi ya dhati zile siku mbili kabla hajapanda ndege siku ya tatu na kwenda zake huko nchini China. Sasa nilibaki peke yangu tu. Kusoma shule ya wasichana kwa miaka 6 kuliniathiri, sikuwa na aibu kabisa. Yaani humo ndani nilikuwa na kila kitu, nilishinda nikiwa na kanga tu, au muda mwingine nilishinda nikiwa huko niko uchi kabisa. Nilikuwa naiga mambo ya wazungu. Baada ya kupita kama siku 3 usiku nikiwa nimelala, nilikuwa nahisi kama vile naota mtu akiwa ananichezea sehemu zangu nyeti. Yaani niliona nipo ndotoni kabisa. Michezo hii kuchezea na nyeti niliwahi kabisa kuifanya wakati nikiwa nipo kidato baada tu ya kwenda kwenye geto la kijana mmoja hivi, lakini hatukufanikiwa kufanya mapenzi. Ghafla nilihisi maumivu makali sehemu zangu za siri, na hapo hapo nikashtuka kutoka usingizini. Ha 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 ha. Nilishtuka bwana kuona wanaume watatu waliojazia sana wakiwa watupu kama nilivyokuwepo mimi pale kitandani. Mmoja alikuwa amenishika kiuno kwa nguvu sana, huku akiwa analazimisha kitango lake kubwa kwelikweli kwenye kitumbua changu. Kidogo mno. Nilijitahidi kujitikisa lakini sikuweza kufanikiwa hata kidogo. Jamaa alitimiza azima yake. Alinitoa bikira yangu ambayo nilikuwa nimeitunza kwa miaka 19. Siku hiyo nilipoteza bikira yangu kwa kubakwa. Nilijisikia maumivu makali sana. Wanaume watatu wazima wenye maumbile makubwa walinibaka bila huruma. Nilitembea kwa shida sana kama siku mbili, lakini baada ya kujikandakanda tu na dawa tu za hapa na pale, nilikuwa niko sawa. Zilibaki siku 5 shangazi yangu arejee kutoka China. Mjomba ambaye kwangu alikuwa ni kama baba alinipigia simu na kuniambia kwamba ameongeza wiki moja, hivyo nitasubiri kwa wiki moja tu. Mimi sikuwa na la kusema zaidi, nilikubali tu, lakini jambo la kubakwa na kupoteza bikira lilinyima raha sana. Siku moja Instagram nilikutana na dada mmoja hivi wa kizungu. Alinikaribisha kwake tena akaniwekea wazi kabisa kwamba anataka kunifundisha kupigana pamoja na kuua watu kwa haraka zaidi. Niliogopa sana, nikataka kumblock, lakini siku hiyo bwana sikuweza kumblock. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo alivyokuwa anazidi kunishawishi tu. Nilitamani sana tena, aliniambia kwamba yupo Dar es Salaam hapa hapa. Siku nyingine bwana tena wale mabouncer waliokuwa wamenibaka walikuja, sikujua kwamba walikuwa wanapata funguo wapi. Nilikimbilia chumbani kwa shangazi na kulibeba lile begi lenye pesa nyingi mno. Niliwakabidhi na kuwaomba wasinifanye chochote kile. Sikujua kama kadri nilivyokuwa nazidi kuwaomba msamaha ndivyo walivyokuwa wanazidi kunitamani. Siku hiyo walinifanya kinyume na maumbile bwana. Walikuwa ni makatili sana wale watu. Walinichangia watu wawili kwa wakati mmoja, yani huku wakiwa wanapeana zamu. Nililia mpaka sauti likauka.
Walipotosheka waliondoka na lile begi waliliacha pale pale. Nilishangaa sana, na hapo ndipo nilipoingiwa na hofu kubwa sana baada ya kuhisi kwamba watu wale walikuwa wanatumwa na shangazi. Kitendo kile kilinipa ishara, japo sikutaka kabisa kujiaminisha moja kwa moja. Siku zilipita na shangazi akarudi nyumbani kutoka China. Maswali yake mengi yalikuwa ni kwamba ya kimitego mitego tu, akitaka kujua kama kuna watu walikuwa wanakuja hapo nyumbani au vipi. Nilichofanya ni kukataa kata kata kabisa. Nilimhakikishia kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kufika hapo. Shangazi alinikabidhi milioni 5. Nilishukuru sana. Siku inayofuata nilimtafuta Iyanafa Tokushida, yule dada ambaye alikuwa anataka kunifundisha kuhusu kuua watu. Tulipanga tukutane sehemu, na mimi kwa kuwa tayari nilikuwa niko na pesa na haikuwa na shida. Na mimi kwa kuwa nilikuwa tayari na pesa na pesa ilikuwa sio shida, nilikuwa napanda tu Uber mapema sana tulikutana. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kabisa kukubali kujifunza kuhusu mauaji. Sasa kwa nini nilikubali kujifunza kuhusu mauaji? Kwa sababu wale mabosa matatu wale. Nilipanga nikilipa tu kisasi nitaacha. Lakini kumbe bwana, sikujua kama kuua mtu ni kama vile unavyokuwa madawa ya kulevya. Ukishaanza kumwaga damu za watu basi ile hali inakuingia kwenye damu kabisa, unajikuta unakuwa na hamu ya kumuona mtu tu anavyokuwa anakata roho. Kuna wakati napatwa na rosto kabisa yani. Hivyo kuna mbwa wanafugwa tu, nikiua nikaona tu wanavyokuwa nakata roho, mimi roho yangu inapata kutulia. Ha? He, we ni shetani eh? Sio shetani tu Theo. Mimi ni zaidi hata huyo shetani. Subiri nikusimulie tu zaidi uone niliyoyapitia mimi. Okay. Tuendelee. Nilienda nyumbani kwa shangazi kwa bikira zangu zote mbili, lakini nilirudi nyumbani nikiwa sina hata moja. Muda wa kuanza chuo ulifika na nilipata nafasi ya yeye kule Uhasibu Temeke. Mimi nilikuwa siendi chuo. Nilikuwa naenda kwa Yanafa, ananifundisha mapigano, namna ya kuweza kutumia vitu hatari kabisa kama bastora pamoja na sindano za sumu. Miezi miwili tu tayari nilikuwa nipo mtaani na winda windo langu la kwanza kabisa. Alikuwa nani huyo? Ah, bwana Joji Daktari bwana. Mbona umeishia patamu mzee wangu vipi lakini? Basi sawa, na mimi sina la ziada kufikia hapo, ndo mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi Zonga. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 ya msimu wa 3 wa simulizi kujua huyu binti ilikuwaje baada ya kuingia mtaani, alianza na nani? Huyu nahisi atakuwa alianza na shangazi huyu. Sina uhakika, lakini tukutane katika sehemu hiyo ya 7 tutajua zaidi. Chao.